Na viongozi wa kidini wa sehemu ya kati ya nchi hii wamejitolea kuwasaidia wapiga kura kufanya maamuzi yenye busara. Kwa mujibu wao, wanasema kwamba haya ni muhimu katika uchaguzi mkuu ujao, na vilevile waliendelea kulingania amani wakati wa kipindi hiki cha kampeni na uchaguzi. Na kwa upande wake, Rais Uhuru Kenyatta aliwashukuru viongozi hao kwa kuisaidia serikali katika kuafikia maendeleo aliyotekeleza chini ya uongozi wake. Rais aliyesema hayo wakati wa ibada ya maombi iliyowaleta pamoja viongozi wa makanisa kutoka kaunti 21 iliyoandaliwa katika ikulu mapema leo.
Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa kidini kutoka kaunti 21 za eneo la kati la nchi hii kwa ibada ya maombi, huku akiwasifia viongozi hao kutokana na jukumu lao muhimu la kuhubiri amani. Rais alisema kwamba hatua zilizoafikiwa chini ya uongozi wake ni kutokana na rehema za Mungu kupitia makasisi.
Tuko na sababu nyingi sana za kumshukuru Mungu wetu, sababu nyingi sana. Ona twina mathina ni atũigĩte twĩ kĩndũ kĩmwe na agatũiga twĩna thayũ na agatũhe muoyo.
Viongozi hao waliahidi kuendelea kuwaongoza wananchi kufanya maamuzi ya busara kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Every high priest is selected from among men and is appointed to represent them in the matters related to God, to offer gifts and sacrifices for sins.
Without peace, there is no development. Without peace, there is no happiness. Without peace, there is no joy. We pray that these elections will be peaceful. That's what we desire. That what we believe in. And that is what God will grant this country.
Nĩ bũrũri ũyũ ũikare wĩna thayũ, bũrũri ũyũ ũtongorio nĩ andũ a kĩhoto, bũrũri ũyũ ũtongorio nĩ andũ a ma, na bũrũri ũyũ ũtongorio nĩ andũ mena wendi.
Matamshi ya kudumishwa kwa amani yalikaririwa kwenye ibada hiyo, huku Wakenya wakihimizwa kuendelea kudumisha upendo na umoja licha ya kutoka kwa makabila au dini tofauti.
Na mũnjĩre kana nĩ kũgĩte kahinda gũikarĩte kwĩna thayũ bũrũri wa Kenya ta kahinda gaka tũkoretwo twĩ nako, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũraga gũtarĩ kĩ, gũtarĩ thayũ.
Frederick Muki, Darubini.